Msichana mwenye rangi ya Kiafrika, usifadhaike mioyo yako na wala usiniogope, maana ufalme wa mbingu ni wenu. Kuwa na amani, kuwa huru, kuwa be free, enjoy line here. Dada, naomba nikuulize swali, unaelekea wapi?
Mimi kuna sehemu naenda.
Bwana wewe, mimi na jambo langu, na hili jambo langu karibia watu wengi sana na wafuata kuelekeza wanielewi. Kama unavyonijua mimi ni msanii wa East Africa, kwa hiyo nakualika kwenye show yangu.
Kwa kumbe wewe msanii? Sasa msanii umevaa kama mganga jamani, tunatishana njiani.
Wewe ukome na ukomae kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Sikia nikwambie, mimi ni msanii wa East Africa, wapa watu wote wananijua, alafu ambacho kijui mimi itabidi nikagombanie tuzo ya Grammy. Mimi na Rayvanny tunagombania zile tuzo. Kwa hiyo nyinyi msiponipa hamasa, je, ile Grammy nitaichukua kuna kwenda kuifuata? Sikia nikwambie, hapa naongea kwa amani na kwa utulivu. Tiketi unachukua au chukui kabla sijafanya maamuzi yangu ya mwisho?
Mimi ndugu yangu, mimi masuala ya muziki hata sifagilii. Masuala ya muziki mimi hata kwanza mimi nipishe tu niondoke.
Alafu wewe usinione mimi kama boya boya. Afu hizi kodi nilizovaa nishazikataga toka huko enzi za mababu na mabibi. Nishakataga mikoba huko mimi. Ambacho kijui mimi nitaenda kupiga kikombola sasa hivi. Kwa maana jinsi ulivyo hivyo na nguo zako, wewe nikupiga kikombola itabidi uwe kunguru, tena kunguru wa Zanzibar, na hakika itakupendeza. Sasa sikia, kabla sijaongea na mizimu ya mababu yangu, wewe sijakuroga, unachukua tiketi uchukui?
Mimi masuala ya muziki kakangu mimi hata sifagilii. Yaani masuala ya muziki mimi kweli maana nakwambiaje, pita baba ukamwambia hata wengine mimi naenda.
Kumbe wewe unijui. Sasa ngoja nikuonyeshe mizimu ya mababu na mabibi na mashangazi yake kaja jinsi wanavyoongea nayo.
Hapana kakaangu, basi nipe tu alafu hiyo show kwani inafanyika?
Fanta Pineapple hadi tutumie nguvu, hadi vilikuwa ni vitu kidogo tu, hadi tuzunguke Kariakoo kufika Tandale. Texas. Umeona hiyo tiketi hiyo? Na show naifanyia uwanja wa Mkapa pale panaitwa Lupaso, shamba la bibi aka Manungu FC. Nikwambie, afu na wewe ulivyo mtoto wa Kiafrika, mtoto mwenye rangi zake, mashallah. Wewe itabidi nikutafutie siti ya VIP. Sema VIP.
VIP.
Alafu wewe ukikaa pale VIP itabidi nikutafutie na maji na juice, alafu nikuwekee na clips ili unavyokuwa na mimi napiga show wewe uko unafanya marumbuzi. Alafu nisahau ambacho ukijui, mimi ndo nitakuwa funga kazi. Nitawatanguliza machambo wangu wakina Mario, wakina Lavalava, wakina Mbosso, wakina Diamond, wakina Lord Music, wakina Mac Voice, wakina Tundamani, wale wote ndo watanguliza kwa sababu hawajui kuimba. Alafu mimi msanii wa East Africa ndo na perform. Yaani namaanisha nitaondoka na kijiji chote. You know me?
Nitakuja.
Aya, okay. Let's go.
Shoga yangu bora nilivyokuona. Jana nimekutana na mume wako barabarani, ananipa eti tiketi za madaladala eti mimi nitaanza kwenye show. Hivi inaingia akilini kweli?
Mume wangu bwana ni msanii, wewe hujui kama mume wangu msanii au?
Eti mume wako msanii, usanii ule wa kuvaa mawigi na viroba, kuzurura mabarabarani. Sasa huo usanii wa kwenye mashow huko au usanii wa kujitembeza ovyo?
Kama hujui ni wewe na ushamba wako. Si upo sali ya ngapi ndugu yangu? Tena tiketi unapewa bure bure unakataa? Kama hujui anafanya show na Mario.
Diamond, wasanii wote wakubwa wakubwa unawajua mpaka wa nje ndugu yangu. Kwa hiyo kama umekataa, umekataa bahati mwenyewe.
Shoga yangu bure. Yaani kama mwanaume mwenyewe ndio yule, mimi sikushauri. Alafu mwambie mme wako akiwa anakutana na mimi barabarani habari za kunipa matiketi ya daladala eti niende nayo kwenye show hanikome. Siendi show za ajabu mimi, sawa eh?
Chadi. Shemeji. Vipi? Mbona upo katika mawazo sana? Yaani nimekuja hapa muda mrefu sana na kuita hata uitiki. Unawaza nini?
Ile mambo yangu ambayo nimekwambia siku ile mpaka leo bado hajakaa sawa. Kwa ndio maana kwa stressed sana, yaani nashindwa kuelewa nifanye kitu gani ili mambo yangu yakae sawa kama mara ya kwanza.
Ina maana tangu kipindi kile bado hujawasahau hao watu wako?
Sio rahisi tena. Yaani natamani ningeweza kuwasahau. Lakini kila nikikaa wanakuja kwenye akili yangu muda wote nawawaza tu wao, nashindwa kuelewa. Na mpaka muda mwingine nasema yani ni heri tena nisingeingia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Kwa sababu unatesa sana.
Sasa shemeji yangu, wewe unafeli wapi? Hata huyo simba mbugani kuna kipindi anaacha nyama anakula majani. Unaonaje mimi na wewe tukawa pamoja?
Kwamba wewe ndo majani.
Sijamaanisha hivyo. Namaanisha kama vipi jiongeze tu, maana mimi hata huyu mwenzangu simuelewi humu ndani.
Ah, hilo swala gumu sana kwa sababu kwanza mwanaume wako ule mkorofi. Alafu pili tunakaa jirani. Yaani ni rahisi sana yeye kujua. Lazima atatushtukia. Na unajua kabisa mapenzi huwaga hayajifichi. Yaani lazima ataona na akishajua tu itakuwa noma. Mimi hapana, siwezi kusema kweli.
Kuwa na mimi nitakutoa katika hayo mawazo. Mimi sipendi kuona katika hali hiyo. Napenda uwe na furaha kama zamani.
Upendi kuniona kwenye hali hii au unanitaka?
Sasa hapo natakiwa ujiongeze wewe.
Diana mdogo wangu, hivi nataka niongee na wewe mara ngapi kuhusiana na mambo yako unayoyafanya? Alafu yote 9, 10. Kwa nini umesuka nywele kama hizo hali yako unajijua kabisa wewe ni mwanafunzi?
Dada, mimi nimesuka tu kubadilisha muonekano wangu na mimi nijione nikiwa nasuka na kuwaje. Ndio maana nimesuka. Na kingine, saizi tuko likizo twende shule. Ndio maana hata nikapata fursa ya kusuka.
Kwa hiyo kwa kuwa upo likizo umeamua usuke nywele kama hizo, ili baadaye muda wa kufumua mimi ndo niingie gharama kukupa hela uende ukanyoe, uende ukafumue. Wewe uone kama hela tunachezea?
Sasa dada, kunyoa si ni 1000 tu. Na maana 1000 inakuuma sana.
Mimi sio kwamba inaniuma, ila sipendi kukuona ukiwa umesuka nywele kama hizo. Kumbuka wewe ni mwanafunzi. Inabidi wewe na daftari, daftari na wewe. Yaani wewe kusuka nywele utasuka sana, utavaa nguo za gharama, utapendeza, ila muda huu unabidi ufocus na kusoma. Usipende kufuata nyendo za kiduchu.
Kama kuhusiana na Kiduchu, mimi nishaacha urafiki naye. Toka ile siku ulivyonikanya pale, urafiki naye mimi sina. Na hata sijui saizi yuko wapi, sijui anafanya nini. Kwa hiyo mimi sina urafiki naye tena kabisa. Mimi naishi maisha yangu na yeye anaishi maisha yake.
Kwa hiyo unavyoongea hivyo kuna nyali ndio kiduchu alivyokufundisha. Yaani unaongea na mimi kama unaongea na mke mwenzio. Sipendi hizo tabia. Mimi ndio hivyo nishakwambia, naomba hizo nywele ukazinyoe. Nadhani umenielewa.
Shikamoo.
Hey, we mshamba ni. Mbona unaanza kuchoresha maskani sasa?
Oya Sonyo. Sonyo, nisikilize ndugu yangu. Nimekuja hapa kukwambia kitu kimoja kwamba ile kazi ngumu mno. Siwezi kufanya kazi kama ile kwa hela ndogo. Yaani 200,000 au 300,000 kaka. Sisi wawili tugawane, yani laki na nusu, laki na nusu. Sasa 50,000, sasa 50,000 papa. Sasa c'est quoi? Hein? Ungoni uwele etu emo. Nilimwona babembe mbondo ino. Na ule somo la ushilo leno movie ushilo leno picha obaikile ni bono wale mwana babembe. Awanu ngwa siwezi toa roho ya mtu kisa 200,000 au 300,000. Siwezi. Hiyo inakuja si c'est trop inakuja nini? C'est mauvais. Votre correspondant comment n'est pas disponible.
Siwezi fanya.
Wewe jau nini? Umezaliwa naye yule au unakuwa na huruma naye, umetoka naye kwenu? Oa, itikeli zero. Tembea mikazo ile nishakuona. Tembea babu.
Sawa, yani uwe kuondoka naondoka, ila tambua kwamba kuna sahali grametre ni boma nayo.
Cheza mbele huko.
Mke wangu huyo. Kwanza nikuombe samahani mke wangu, kwa sababu jana sikuweza kurudi nyumbani kutokana tu na kazi, kwa sababu ule bosi wangu Bigi alinichukua nikaenda naye huko kwenye machimbo ya mchanga, tukamaliza hapo, tukaenda tukabeba na matofali, kwa sababu kuna site yake moja anasimamia. Sasa ikanifaa nisirudi nyumbani. Samahani kwa hilo,
Sasa mbona unajiongelesha sana? Kuna kitu nimekuuliza hapa?
lakini mi lazima nijielezee kwa sababu sikupiga hata simu. Sasa kufanya hivyo navyo ni makosa kwani?
Sawa mume wangu, pole na kazi. Karibu nyumbani.
Sasa hii inawezekana vipi jamani? Yaani nifanye makosa afu achukulie kirahisi tu, au kuna kinachoendelea? Sharibu hapa.
Sasa kakaangu sasa hivi umetoka wapi?
Mbona unauliza nimetoka wapi? Na unaenda wapi?
Sasa kaka, maswali gani unaniuliza? Mimi ndo nikuulize wewe umetoka wapi? Maana toka jana hujarudi nyumbani.
Mimi kulala nje wewe nakuhusu nini? Afu mimi si wa kiume. Maswali gani unaniuliza?
Kwanza kaka, achana na hayo. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Zungumza.
Kaka, mimi kuna mkaka ananisumbua. Kila nikikutana naye, mara ananiambia habari za show, ananipa matiketi ya daladala eti niende kwenye show. Yaani kila nikikutana naye ndio hivyo hivyo. Alafu kila nikimwambia mimi sitaki mambo ya kwenda kwenye show, yeye ananilazimisha.
Yukoje huyo mtu?
Mfupi, alafu anavaga mawigi na viroba.
Kaanza kuingia hadi kwenye familia yangu. Hivi wananichukuliaje?
Kwani unamjua?
Ndio namfahamu. Na hapa sasa hivi nimetoka kumtafuta. Naona amezidi. Ngoja, tajua cha kufanya.
Basi sawa, mimi naondoka.